Na kuona kwamba shughuli za usafiri zilikwama kwa zaidi ya saa 7 katika barabara ya kutoka Mungatsi kwenda Myanga katika eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, baada ya mto wa Walatsi kufurika na kuziba daraja. Hii ni kufuatia mvua kubwa inayoshuhudiwa huku walioathirika pakubwa wakiwa ni wahudumu wa bodaboda na trekta za kubeba miwa ambazo zililazimika kusubiri hadi maji yapungue kwenye daraja hilo. Wenyeji pia wamelalamikia hali duni ya barabara hiyo na kudai kuwa kwa muda mrefu serikali imepuuza kilio chao kuhusu daraja na barabara hiyo.
Nimeshindwa vile naweza vuka nikaenda kule ng'ambo. Na hapa mahali kila mara maji huwa inajaa, inazuia watu kufanya shughuli zao. Hata watu wengi wamekuwa hapa, walikuwa wanaenda huko ng'ambo, matrakta ndio zimesimama hapa, zimegwama, kazi zao zimegwama.
Nimefika katika huu mto, nimekuta maji imejaa, imetuzuia, hatujui leo tutakula namna gani. Kitambo hii maji yapunguka hapo itachukua almost 3 hours. Sisi kama madereva wa Mungatsi tutakuwa tumeshaumia.
Hata tunaona magari zimesimama hapa, huko zimesimama, hakuna kupita, maji imejaa kwa barabara. Na hii barabara yenyewe hata watu hawapiti. Ukitaka kupita hapa inafaa ubebe mtu, anakataa kukulipa.
Na si mara ya kwanza ili daraja limejaa, na katikati yake kwanza imekatika, inafaa ifanyiwe marekebisho. Hii barabara kujaa kwake leo, huu mto imefanya mpaka shughuli zimetatizika, na saizi kuna curfew, na vile kuna curfew, kwa hivyo haya maji yatachukua muda mrefu sana ndio yaishe. Yanapoisha masaa ya curfew karibu yanaanza. So utapata kwa siku ya leo wakaaji wa ng'ambo ile watatatizika sana.